B Media Tanzania. Subscribe kisha gonga like.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu toka ameingia madarakani tumeona maboresho makubwa sana katika sekta ya afya, hasa afya ya mama na mtoto katika Tanzania nzima, lakini pia kwa halmashauri ya jiji la Tanga. Na katika halmashauri ya jiji la Tanga tunachokiona kikubwa ambacho kimefanyika, tunaboresha vituo vya afya vitatu kwa kuviwekea majengo: kituo cha afya cha Ngamiani, kituo cha afya cha Makorora na kituo cha afya cha Mikanjuni. Kote huko serikali tumeleta shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kujenga kwanza chumba cha upasuaji, kwa sababu wanawake wengine wanaokuwa wajawazito wanashindwa kujifungua kawaida kutokana labda na uchungu pingamizi au wana shinikizo la damu. Kwa lengo la serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kutaka wananchi wa Tanga, wanawake wa Tanga ambao watapata ujauzito na changamoto, basi waweze kuokoa maisha yao kwa kufanyiwa upasuaji. Kwa katika vituo hivi vya afya vyote tunajenga chumba cha upasuaji, tunajenga wodi ya wazazi, tunajenga wodi ya watoto, tunajenga maabara ya damu na nyumba moja ya mtumishi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo imefanyika na haijawahi kufanyika toka uhuru, kwamba ukienda Ngamiani utaona angalau majengo manne yanajengwa, ukienda Mikanjuni kituo cha afya utaona majengo manne yanajengwa, ukienda na kituo cha afya cha Makorora utaona angalau majengo manne yanajengwa.
B Media Tanzania. Subscribe kisha gonga like.
Lakini eneo la pili ambalo tumelifanyia kazi kama serikali ya awamu ya tano kwa jiji la Tanga, tumeweza pia kuleta gari ya kubebea wagonjwa ambulance ambayo tumeiweka katika kituo cha afya cha Pongwe, na pia tumeongeza bajeti ya dawa kwa ajili ya vituo na zahanati na vituo vya afya na zahanati katika jiji la Tanga. Sina takwimu hapa, lakini kwa kweli hali imeimarika na mimi nafurahi ninapopita mijini humu mitaani Tanga, watu wananifuata wanasema, "Mheshimiwa Ummy, tunashukuru sana. Siku hizi tunaenda Makorora watoto wanapata dawa, tunaenda Ngamiani watoto wanapata dawa." Kwa hiyo hali ya dawa imeimarika, lakini nataka kukiri kwamba hatusemi kwamba dawa zote zipo kwa asilimia 100, lakini dawa muhimu zaidi zinapatikana kwa zaidi ya asilimia 90. Mtu anaumwa malaria atapata dawa, mtu labda ana tumbo la kuhara atapata dawa, amepata maambukizi ya bakteria labda kikohozi atapata dawa, mama mjamzito atapata dawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake tumefanya katika halmashauri ya jiji la Tanga.
B Media Tanzania. Subscribe kisha gonga like.
Wito wangu kwa wananchi wa jiji la Tanga na Watanzania kwa ujumla, gharama za matibabu, matibabu ni gharama. Sera yetu matibabu bure ni kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 na kwa wazee wasiojiweza. Kwa hiyo tunahitaji kujiandaa kupata huduma za matibabu kabla ya kuugua. Unajiandaaje? Tunatakiwa kukata bima za afya. Kwa hiyo tuna bima ya afya. Kwa mfano, mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 5 anaweza kupata bima ya afya ya NHIF, tunaita Toto Afya Card, 50,400, matibabu mwaka mzima, kuanzia Ngamiani, Makorora, labda leo umeenda Korogwe unaumwa, au umeandikiwa bahati mbaya nenda Bombo, Bombo wamekwambia nenda KCMC, 50,400 mtoto yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 8, miaka 18 anapata hiyo bima. Kwa hiyo mimi niwahimize wakazi wa Tanga kukata bima ya afya, kwa sababu ugonjwa unakuja bila taarifa. Siku unaumwa ndio huna dawa, huna pesa. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na fedha, ukawa na bima ya afya ili kujihakikishia huduma za matibabu. Lakini jingine ni kuzingatia pia masuala ya usafi wa mazingira, kwa sababu kuna magonjwa mengine ya kuhara. Watu wanaenda chooni, msalani, haja kubwa hayawezi, anatoka pale haoshi mikono kwa kutumia sabuni. Wataalamu wa afya wanatutaka tunawe mikono kwa kutumia sabuni, kwa sababu tunaua vile vibakteria ambavyo vinaweza kutusababishia magonjwa haya ya kuhara na magonjwa mengine ya milipuko, kwa mfano kipindupindu. Kwa hiyo nitoe wito pia kusafisha mazingira yetu, kuyaweka salama. Na bahati nzuri watu wa Tanga wengi wanatumia vyoo. Huko ninakopita mitaani, mikoani kwingine nahimiza matumizi ya vyoo. Tanga wengi wana vyoo. Kwa hiyo kubwa ni kuhimiza watu kuzingatia kanuni za usafi ikiwemo kunawa mikono kwa sabuni mara mtu anapotoka chooni kujisaidia au anapotoka kumnawisha mtoto.
B Media Tanzania. Subscribe kisha gonga like.